Unajua biashara ni biashara, na hapa kwetu Kenya tumeona mwaka kwa mwaka tukiwa inaonekana kama kwamba hatutakuwa na mahindi ya kutosha nchini, wakulima wetu wa mahindi wawekwa kwa magala ili bei ipande, ndio wapase kuuza.
Naam.
Ukiwauliza wanasema tuko biasharani kama mtu yeyote, na tunataka nini? Kupata pesa nyingi kama sio pembeleni. Lakini jambo kubwa ni hili: bei ya mahindi tunayokuza hapa nchini Kenya huwa kwa kawaida juu zaidi kulinganisha na ile ya mahindi ulimwenguni.
Ile grade yake sio?
Sio grade, hata bei yenyewe. Lazima tutafute namna wakulima Kenya waweze kukuza mahindi zaidi na yawalete nchini sokoni kuwauzia Wanakenya kwa bei iliyo chini na ambayo inalingana na ile inatoka ulimwengu. Hebu nikwambie, mahindi ya Kenya ukiyaleta hapa sokoni, naweza nikapata kutoka Mexico au pahali kama Thailand hivi, na ifike Mombasa na bei yake itakuwa hata chini ya hii ya kwetu. Watu wengine ufikiri mama ikitoka ng'ambo huwa ni inauza juu, bei ya juu kushinda yetu. Yetu ndio inakuwa zaidi. Lakini tutazame namna tunavyokula. Serikali imegusia mambo ya fertilizer, imegusia wakulima wapatiwe namna zote za ukulimaji, yani teknolojia, extension services, mambo kama hayo yote lazima tuyaguse, kwa sababu chakula Kenya kukua, bei yetu wa juu kulingana na ulimwengu. Hata ya mchele na vyakula vingine, sukari pia.